Inakuwa vigumu. Na kwa hivyo mimi nichukue nafasi hii kuwaomba sana Watanzania. Hivi wewe huwa umepanga na mtu kwamba atakutumia hela, unaambiwa umetumiwa hela, unaaminije yani mtu anakutumia hela wakati amkuwa mmepanga naye? Hivi wewe unakwenda umeambiwa namba hiyo ya siri, namba ya akaunti yako ni ya siri, wewe unamuuliza mtu alafu unampa ile namba. Hivi wewe umeamka una shida zako, unakuta kuna hela imeingia kwenye akaunti yako, halafu unaanza kushangilia na baadaye unapigiwa simu, bwana, hiyo hela ni ya kwangu, naomba unirejeshe, halafu unarejesha. Kwa hiyo kimsingi wizi huu wa mtandaoni ni changamoto kubwa, kwa sababu kadri tunavyobadilika na wezi nao ndivyo wanavyobadilika. Na teknolojia hii waga haina mwisho. Dunia ya teknolojia ni dunia iko uchi. Kwa hiyo ni lazima kila mtu awe makini na hizi gadgets ambazo tunazitumia, iwe simu, iwe iPad, iwe chochote, kuwa makini nacho. Unaposema umefungua email yako, kuwa makini nayo. Email yako ndiyo wewe, ni sawasawa na nguo yako ya ndani. Sasa mtu anajaribu kuweka tu vitu hadharani hadharani, alafu akiibiwa anaanza kulalamika, oh, sisaidiwi upelelezi. Askari tunao wangapi? Wanaoibiwa watu ni maelfu kwa maelfu kwa siku. Kwa hiyo sio rahisi kusema kweli kuweza kupambana na hawa watu, lakini tunajitahidi kuenda na siku ya teknolojia. Tuna wanasa wengi, tuna kesi nyingi, lakini kila kunapokucha mtu ameibiwa. Kila kunapokucha. Hivi tunavyoongea tayari wameshaibiwa watu kama 10, 20. Sasa wengine wanaacha, wengine wanasema haya bwana. Na ukimgundua yule mtu anaishia kutukana tu. Hata sisi wenyewe tunapigwa wakati mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu amebaki salama katika jambo hili. Kwa hiyo matapeli hawa na wezi wa mtandaoni ndio hivyo. Na anatengeneza kadi alafu anakuambia yeye ni fulani, kumbe sio yeye. Lakini huu wizi wa mtandaoni kwa kutumia simu za mkononi, nitoe rai sana kwa makampuni ya simu. Hakuna wizi unaweza ukatekelezwa kama makampuni ya simu yasiposaidia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi katika makampuni ya simu ambao si waaminifu. Anakublock wewe, hupatikani, halafu yeye anatumia ile personality inaingia kwenye ile. Lazima there must someone yuko kwenye dashboard pale amecheza. Tunaendelea kupambana nao, na katika pelelezi zetu nyingi hayo mambo tunayabaini na tunachukulia hatua. Lakini tutazidisha zaidi hatua kali, kwa sababu mara nyingi hawa wanafanya, unakuta mtu amefanya yuko Rukwa, aliyekwenda kufuata pesa ametoka Dodoma, aliyepokea pesa yuko Kilimanjaro. Kwa hiyo ni connection ya hatari sana. Kwa hiyo lakini tunaendelea kupambana nao. Sehemu ya pili umezungumzia ndege iliyopotea Tunduru. Ni kweli jitihada kubwa zimefanyika ya vyombo vyetu vyote, na hapa nizungumzie Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ndio wenye jukumu la kutafuta na kuokoa. Wamefanya kazi yao na imefika hatua ambayo kwa kawaida katika masuala haya ya ndege zinapokuwa zimepotea huwa jitihada ina kipimo chake. Ikifika kiwango cha jitihada imefanyika kubwa na matokeo hayapatikani, huwa kuna utaratibu wa kudeclare kwamba tunasitisha kwa muda na baadaye tena.